Wakati dunia ikishuhudia mabadiliko makubwa ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira ni sentensi kubwa inayotajwa kama sababu mojawapo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi nimefurahi sana na niwashukuru sana JTI kwa kunialika kuja kushuhudia upandaji wa miti. Najua sasa hivi tuna changamoto kubwa kama dunia, na nyinyi nyote ni mashahidi Mheshimiwa Rais wetu alipokwenda Scotland, Glasgow, kwa ajili ya mkutano mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Wakati zile mwaka 2000, kuanzia mwaka 2000, 1998, 99, lakini zaidi katika miaka hiyo ya 2000 mabadiliko haya yalianza kidogo kidogo mpaka tumefika sasa 2020, mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana.
Hapa nchini Tanzania na hususan mkoani Tabora, kilimo cha tumbaku kimehusishwa sana na uharibifu wa mazingira. Na hii ndio sababu serikali ikaona vyema kuanzisha sheria ya kudhibiti uharibifu wa mazingira unaotokana na kilimo chenyewe.
Swala lililotuweka hapa la upandaji wa miti lipo kwa mujibu wa sheria namba 24 ya mwaka 2001. Hii ni sheria ya tumbaku ambayo inawataka wakulima wa tumbaku wote nchini kupanda miti kwa ajili ya hifadhi ya mazingira, lakini pia kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Sasa katika utekelezaji wa sheria hii, bodi kwa kushirikiana na halmashauri ya tumbaku Tanzania iliandaa programu mbili ambazo zinatekelezwa na wakulima. Programu ya kwanza ni ya upandaji wa miti. Kama nilivyoanza kusema, swala la upandaji wa miti ni hitaji la kisheria. Miti inapandwa kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, lakini pia miti hiyo inatakiwa itumiwe na wakulima wa tumbaku katika kukaushia zao lao la tumbaku. Sasa hili si hitaji tu la kisheria, bali ni sharti la uzalishaji wa tumbaku kidunia. Ili mkulima aweze kupata fursa ya kuendelea kuzalisha tumbaku, ni sharti azingatie hitaji la upandaji wa miti.
Kampuni ya ununuzi wa tumbaku ya Japan, JTI, katika kutekeleza sheria hiyo, kila mwaka huwaongoza wakulima wa tumbaku mkoani Tabora kupanda mamia kwa maelfu ya miche ya miti ili kukidhi matakwa ya sheria.
Kama inavyofahamika kwa mkulima wa tumbaku anatakiwa kupanda miti kulingana na taratibu au sheria za zinazoongozwa na bodi ya tumbaku, na kila mkulima kwa hekta moja ya tumbaku anatakiwa apande miti 500. Kwa hiyo leo, ndugu mkuu wa mkoa, utashiriki katika kupanda moja ya mashamba ambayo ni ya chama cha msingi Itindo. Tumeandaa miti aina tatu ambazo tunazipendekeza sisi kama JTI. Kuna aina ya kwanza inaitwa Acacia crassicapa, aina nyingine inaitwa Enterolobium cyclocarpum na nyingine inaitwa Gmelina arborea. Hizi ni jamii ambazo kwetu sisi tunaziona katika wakulima wa tumbaku kufikia malengo yao ya kupata miti ya kukausha tumbaku, zinakuwa kwa haraka na zinatoa mkaa wa kutosha kuweza kukaushia tumbaku, sambamba na uboreshaji wa majiko ambayo kwa sasa hivi tunawahimiza wakulima wetu waweze kubadilisha majiko yao kutoka katika mfumo wa zamani na kuwa katika mfumo wa kisasa.
Hapa ni wilaya ya Uyui, kata ya Ndono, katika vijiji vya Utemini na Maswanya.
Hapa tuna kwa hili shamba ni hekta 2 ambalo linapandwa miche 5,000.
Lakini tumeshapanda na tumebakisha tu eneo hili dogo kwa sababu tulizingatia pia muda.
Mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Dr. Batilda Buriani, anazindua msimu mpya wa kilimo cha tumbaku kwa kupanda miti katika mashamba ya kampuni ya tumbaku ya Japan JTI.
Serikali yetu kupitia maelekezo ya ofisi ya makamu wa rais, tunatakiwa tupande kila wilaya tupande miche 1500 kila mwaka. Na kama kweli tulikuwa tunapanda, basi yani Tabora ingekuwa imejaa miti. Lakini inawezekana tunapanda alafu tunakata zaidi ya kile tunachokipanda. Na bahati mbaya tunakata tena miti ya asili ambaye inachukua miaka 50 mpaka 100 kuota, tunaikata kwa siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu, twende tukikata miti hiyo, katika hiyo miti 1,500,000 kila mwezi kwa kila wilaya. Nimeambiwa hapa mlipanda kama miti 1,400,000 kama asilimia 92. Jipigie makofi.
Ili kukabiliana na tatizo hilo la ufyekaji wa misitu kiholela, kampuni ya JTI inayojihusisha na ununuzi wa zao la tumbaku inaendesha kampeni ya upandaji wa miti kwa vyama vya msingi vilivyopo ndani ya wilaya 6 za mkoa wa Tabora, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali juu ya utunzaji wa mazingira.
Na nimalizie kusema kwamba hili la utunzaji wa mazingira ni letu sote. Tabora ya kijani inawezekana na Tanzania ya kijani inawezekana. Kazi iendelee.
Hii ni CG Online TV. Mpiga picha ni Rashid Rukungu. Mimi ni Christian Edward.